Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV. Nikukaribishe sana kwa ajili ya kujuza habari ya matibabu ambayo mwigizaji wa filamu kutokea Bongo Tanzania Wastara Juma ambaye hii leo amesafiri kuelekea India kwa ajili ya matibabu zaidi ya mguu wake, na wote tunajua ameugua kwa muda mrefu na alishawahi pia kuugua kwa mara ya kwanza, akaenda pia kutibiwa nje, lakini pia baada ya kurejea baadaye hali kaji ikaendelea kuwa sio nzuri na hatimaye sasa kuomba msaada, ambapo hivi sasa amepanda ndege kuelekea nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi. Alipofika airport, kwa maana ya uwanja wa ndege, miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza hii leo, amepata nafasi ya kuwashukuru Watanzania kwa kumwezesha kwa mara nyingine kukamilisha mchango wake, vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla, umoja na mshikamano pamoja na upendo walionao. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza, ana ndoto ya kuja kufanya vitu vikubwa sana katika tasnia ya filamu Tanzania na hata kuja kusaidia watu ambao hawajiwezi, wapo katika mazingira magumu, wajane na kadhalika. Kabla ya kuondoka leo, alipofika uwanja wa ndege Dar es Salaam, akakutana na waandishi wa habari na kupaza sauti yake. Hii ni sehemu ya mazungumzo yake, akizungumza kwa hisia sana hadi machozi yanambubujika.
Washukuru na sio leo na vyombo vya habari vyote, kwa sababu bila wao hata mimi nisingekuwa Wastara. Lakini leo bila wao basi mimi nisingekuwa hapa leo airport naenda India kutibiwa. Kiukweli yani niseme nawashukuru sana kwa moyo ambao mliuonyesha na mpaka sasa hivi bado moyo mnauonyesha. Tatizo hili linaweza kumkuta binadamu yoyote ambaye limenikuta mimi, na cha msingi tu mtu mwenyewe anaposema tuamini sana neno analolisema mtu kuliko neno analosema mtu mwingine. Kwa hiyo naamini kuna wengine watakuja na matatizo, tujaribu kuwasikiliza na wao pia, kwa sababu wakati unasema tatizo, pengine shetani anakuwa na nguvu zaidi ya kutaka hata usifikie hatua ya kuzungumza tatizo lako. Kwa hiyo shetani huyo huyo anaweza kukufanya usimwamini yule anayesema. Kwanza niseme kuna kitu ambacho sio leo, muda mrefu sana nimekuwa nikikitamani nikiongea sana kwenye vyombo vya habari. Natamani kuwa na foundation yangu, natamani kuwa na kituo cha watoto yatima, japokuwa nimefanya hivyo, yani mpaka kuna kituo nimejikabidhi tu kwamba niwe na kipelekea msaada, kwa sababu natamani yani niwe na kitu changu kwamba mtu unapomsaidia aseme Wastara amenisaidia, yani kwenye moyo wake, sio mpaka dunia ijue. Natamani kuwa na vitu kama hivyo, kwa sababu toka nimepata ajali maisha yangu yamekuwa ya kusaidiwa asilimia kubwa. Ni msanii na jina, lakini vitu vingi sana nimekuwa nikivifanya kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo natamani siku moja nije kusaidia watu. I wish, na naamini kwa nguvu za Mungu itatokea tu.
Hakika tumwombee safari mwenzetu ya kwenda kutibiwa huko India. Wastara Juma, mwigizaji pendwa kutokea Tanzania, Mungu akubariki katika safari yako. Asante kwa kutazama. Hiyo ni taarifa ya safari ya mwigizaji pendwa kutokea Tanzania, Wastara Juma. Mimi naitwa Ahmadi Rashidi, huwa tunakutana hapa hapa kila siku.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.